Hii ni unabii Mungu amependa tuisikie na tujue sababu gani vita haishi katika nchi yetu na katika kabila zetu. Masikio yake haijakuwa kiziwi kusudi asitusikie, bali ni maovu yetu, ni makosa yetu, ni dhambi zetu. Tubu makosa ambayo mumefanya, ambayo mumewaza kwa mawazo yenu, ambayo mumesema hata na vichwa vyenu. Watu wote watubu ili Mungu aweze kutupa nafasi ya kuturudishia amani. Mungu.
Are miracles.
Niko mbele za runinga kwa ajili ya kuweza kuyasema yale Mungu aliyoweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya nyakati ambazo tunazozipitia. Kwa majina yangu mimi naitwa Muhizi Serukiza. Mimi ni mchungaji wa kanisa ambalo linaitwa Christ Salvation Church. Pamoja ya hayo, nimeweza kuwa na kusukumwa sana. Nimejaribu kujizuia lakini haikuwezekana. Ndani yangu kumekuja neno ambalo Mungu amependa tuweze kuchangia kwa runinga hii, kwa sababu Mungu amependa muweze kulisikia neno hilo likipitia kwa kinywa changu. Na wakati mnajua ya kwamba katika nchi yetu kuna vita ya kila wakati. Vita imekumba nchi yetu, watu wamekufa, watu wamechukiana, chuki imepata nafasi ndani ya nchi yetu. Na pamoja hayo, maafa au mauaji yamekuwa mingi katika makabila za nchi yetu. Na pamoja hayo, ndiyo sababu Mungu ameniweka neno hili. Mungu anataka wateule wake, Wakristo wowote wasimame kwa wakati huu ili tuweze kupambana vita na mwovu shetani. Wewe unanisikia kwa runinga hii, Mungu ameumba mwanadamu akiwa mzuri zaidi, hata vitabu vya siasa vinashuhudia hiyo. Lakini mazingira na shetani wameweza kunajisi mwanadamu hata akageuka kitu kingine au mtu mwingine mbali na jinsi vile Mungu alivyomuumba. Asili ya mwanadamu alikuwa mtu mzuri, na Mungu amemuumba kwa ajili ya kumtukuza na kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Lakini kwa sababu ni shetani ni mwovu, amekuja akaweza kupanda chuki, akaweza kupanda wivu, akaweza kupanda mambo ambayo sio stahili. Sasa hiyo mambo yameweza kuleta matatizo mengi ndani ya nchi yetu, hata ulimwengu mzima. Kwa hiyo bila kuwachokesha wandugu ambao mnanitazama, nimekuwa na message ambayo nimependa tuchangie na nyinyi au niwafikishie wale wanaonisikia, wanaosikia lugha hii. Wewe utaweza kusikiliza yale Mungu anataka kuzungumza na wewe. Na hivi ninasimama hapa zaidi, message inalenga Wakristo. Wakristo si wale wa jina, ni Wakristo ambao ni Wakristo hata ndani ya roho zao. Tunakujulisha wewe ambaye umetumwa hapa ulimwenguni kwa ajili ya kusimama kwa upande wa Mungu, kwa kuleta amani, kwa kuleta upendo ndani ya mataifa na ndani ya wandugu na watu wengine kadhalika. Kwa hiyo acha tusome basi. Tutasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 59 au 59 Kiswahili ya kwetu. Inasema hivi, mstari wa kwanza tutasoma sura hiyo yote, na hii ni unabii, uisikie kama unabii Usisikie kama mahubiri au mafundisho ya kawaida. Hii ni unabii Mungu amependa tuisikie na tujue sababu gani vita haishi katika nchi yetu na katika kabila zetu. Jua ya kwamba ndugu nayosikia wewe, Mungu haangalie kabila, anaangalia kiumbe chake. Wewe unavyochukia mwenzako bila sababu, hiyo damu ya watu bila hatia, Mungu anataka isimamie mpaka hapo na ikome tangia saa hii. Wakati unaposikia maneno kama haya, tutakuomba wewe Mkristo, simama pamoja nasi tuweze kupigana vita hiyo. Msiwazie tu ni ya kimwili, lakini vita imeanzia ndani ya roho, na tutapiga vita ya kiroho, na tuna imani ya kwamba Mungu wetu atatuwezesha, tutashinda vita hiyo. Kitabu cha Isaya sura ya 59, hiyo ni Kiswahili ya kwetu na wazee sisi wote tunaisikia. Inasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione, hata hataki kusikia. 3. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimeongona ubaya. Hapana adaaye ya haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Hugua mayai ya hii ya fira na kusuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai ya hufa, na hilo livunjwalo hutoka nyoka. Nyavu zao hazitakuwa mavazi, wala hawataijifunika kwa kazi zao. Kazi zao ni kazi za uovu, na vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao. 7. Miguu yao hukimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwanga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katikati mienendo. Amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila apataye katika njia hiyo hajui amani. Kwa sababu hiyo hukumu ya haki i mbali sana, wala haki haitufikilii. Twatazamia nuru na kumbe latokea giza. Twatazamia mwanga, lakini twaenenda katika giza kuu. Twapapasa papasa kutafuta ukuta kama kipofu. Naam, twapapasa kama watu wasio na macho. Twajikwaa wakati wa dhuhuri, kana kwamba ni wakati wa ukungu wa alfajiri. Kati yao anda tumekuwa kama wafu. Sisi sote twanguruma kama dubu, twaomboleza kama ua, twatazamia hukumu ya haki, lakini hapana, na uovu, lakini umbali nasi. Maana makosa yetu yamezidi kuwa mengi mbele zako, na dhambi zetu zashuhudia juu yetu. Maana makosa yetu tunayo pamoja nasi, na maovu yetu tumeyajua katika kukosa na kumkana Bwana, na katika kugeuka tusimfuate Mungu wetu, tukinena jeuri na uasi na kukusudia maneno ya uongo na kuyatoa moyoni. Wandugu wapenzi, nimeweza kusimama mahali hapa kwa siku ya leo ili tuweze kuwajulisha, kuwatangazia neno hili ambalo Mungu anataka wewe Mkristo uweze kugeuka, uweze kubadilisha mwenendo wako, badilisha maneno yako. Ninajua tumefikia wakati ambapo Wakristo nao wanaua. Mungu anataka wewe Mkristo siku ya leo ondoka katika mambo hayo. Mkristo hakuangi na ukabila. Mkristo hakuangi na chuki. Mkristo hana wivu yoyote. Mkristo ni yule anajaa upendo, na upendo wa Mkristo inaweza kuwa ni nuru ya kuangaza matendo ambayo ataweza kuyatenda. Wandugu wapenzi, ukiangalia jinsi Mungu ametukemea hapa, hii ni neno Mungu ametaka kutujulisha sisi wa Kristo ya kwamba tumejichanganya, ya kwamba tunasema tunatangaza upendo lakini hatuna upendo, ya kwamba tumejichanga na watu wa dunia. Usiwazie yule ambaye ameenda vitani na wewe unabaki hapo. Kinywa kinaua, mawazo yanaua, matendo yetu mbele za Mungu yameonekana kwamba si mazuri. Sisi wa Kristo, Mungu anataka tubadilike. Mungu anataka tugeuke, tusimame katika ukweli, tusifanye hukumu ambayo haistahili, tusiweze kujichanganya na watu wa ulimwengu. Ndugu mpenzi ambaye unanisikia leo, jioni ya leo, Mungu anataka uweze kusimama kwa pengo au kwa nafasi, uweze kuamua hukumu ya haki, uweze kuyanena yale maneno ambayo yatachochea upendo. Toa katika mdomo wako maneno ya kuweza kuchochea uhasi na uadui na chuki. Mkristo, toka katika mambo hayo. Inastahili kama kwa kweli wewe ni Mkristo, simama panapokuwa nafasi ya ukweli na uwe na upendo. Ninajua katika nchi yetu Wakristo ni wengi, tunapiga baragumu, tunasema, tunapiga kelele kwa wale ambao wanabaki weko na roho ya Mungu, wale wanasikia, wanasimama katika mapenzi ya Mungu. Tusimame tuombee nchi yetu, na tunaamini ya kwamba tukigeuka, tunaacha hiyo mambo yote, hiyo hila zote tunazitoa ndani ya roho zetu, Mungu atatusikia na masikio yake hajashindwa kutuokoa. Hebu acha nikuambie, usizania kwamba maombi unayoyaomba Mungu hakuoni. Unajua sababu gani Mungu atujibu? Ni kwa sababu tunaomba tukiwa na uadui ndani ya mioyo yetu. Wewe mchungaji, unaenda madhabahuni, unaenda katika chumba, unaomba, unajaribu. Wewe muombaji, wewe mwimbaji ambaye unajichokesha ukiomba, asema naombea amani, lakini ndani ya moyo wako hakuna upendo.
Acha nikwambie ndugu mpenzi, hiyo kiumbe, hiyo kabila unayoomba iishe, hiyo kiumbe unayoiua kiroho au kimoyomoyo, jua kwamba Mungu anampenda. Mungu ameumba mwanadamu akiwa na sababu. Hajaumba mwanadamu kwa sababu ya kumuua. Sababu ya Mungu kuumba mwanadamu ni kusudi awe furaha kwake, amwabudu, amtukuze. Lakini wewe ambao unaitwa Mkristo unaendelea kuuana bila kujua ya kwamba hata kujuta ujute. Unasema kwamba hapana, ule akufe. Akufe kwa nini? Ndugu mpenzi, neno la Mungu limesema ya kwamba mikono ya Mungu haijakuwa mfupi ishindwe kutuokoa. Masikio yake haijakuwa kiziwi kusudi asitusikie, bali ni nini imesababisha Mungu asitusikie? Ni maovu yetu, ni makosa yetu, ni dhambi zetu. Lakini acha tukuambia kwamba ukigeuka unaweza kumlilia Mungu. Ukitoka katika dhambi, tubu siku ya leo. Neno la Mungu linakuomba tubu siku ya leo. Jioni ya leo, watu wote wanaosikia kwa runinga hii, tunaomba kila Mkristo ashuke chini, apige magoti, aombe Mungu msamaha kwa wale wote uliowaua kimoyomoyo, kwa ile maneno yote uliyosema kwa mitandao. Wewe mchungaji tubu, wewe Mkristo tubu, wewe mama tubu, wewe baba tubu, wewe kijana tubu. Haleluya! Kusudi tuweze kupata jibu kwa Mungu, kusudi tuweze kupata kibali mbele za Mungu. Neno la Mungu linasema lolote utakaloliomba katika jina la Yesu tutafanya nini? Tutalipewa. Na kujulisha kwamba jioni ya leo Mungu hajashindwa kuokoa, Mungu hajashindwa kusimamisha ile vita, lakini mwenyewe anasababisha vita hizo ziendelee ni wewe. Wewe ambao unaitwa Mkristo, wewe ambao unaitwa mchungaji, wewe ambao unaitwa bishop, wewe ambao unaitwa mtume, wewe ambao unaitwa nabii, lakini unaua, unaua kila saa. Mungu amesema ya kwamba utubu, tubuni ili Mungu aweze kupata nafasi ya kusimamisha vita hiyo. Hii message inalenga mahali vita iko, ni eneo la kwetu ambao la milima mirefu, makabila tofauti, watu wanamalizana. Ndugu mpenzi, neno la Mungu linasema kwamba mikono ya Mungu haijakuwa mfupi ili iweze kushindwa kukuokoa. Sikio la Mungu halijakuwa kiziwi ili lishindwe kukusikia, bali kinasababisha Mungu atusitusikie, kinasababisha vita iendelee, kinasababisha Mungu asisikie maombi yetu. Ni maovu ambayo tunaendelea kuyatenda. Kwa hiyo tutakuomba ndugu ambaye unanisikia kwa runinga, ambao unasikia lugha hii, tafadhali tunawaomba jaribu tutubu, mtubu makosa ambayo mumefanya, ambayo mumewaza kwa mawazo yenu, ambayo mumesema hata na vichwa vyenu. Watu wote watubu ili Mungu aweze kutupa nafasi ya kuturudishia amani. Mungu atusikie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndugu mpenzi, ninakualika ya kwamba siku ya leo tunaanza vita na mwovu shetani, kupambana kwa ajili ya amani, kwa ajili ya kurudisha amani katika nchi yetu ya Kongo, hata na nchi zingine ambazo zinakuwa na matatizo. Tunaomba watu wote ambao wana mzigo wa kuombea amani katika ulimwengu huu, ili Mungu aweze kutusikia. Kujeni tushikane mkono kwa mkono. Ninajua, ninauhakikisha kwamba Mungu anaenda kutenda makubwa. Mungu abariki yeyote ambaye tuko pamoja kwa runinga hii, na mwenyewe atatuona, atasikia neno hili. Mungu amubariki aweze kusimama kama mashujaa kusudi turudishe amani, tuombee amani, turudishe upendo, tuombee upendo katika ulimwengu huu, na Mungu atakubariki. Amina. Wakati wowote Mara kwa mara mtakuwa mnatuona kwa runinga hii ili tuweze kuendelea pamoja nanyi. Acha tuombe mbele ya kuachana nanyi. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno hili ambaye umeweza kupendezwa. Mungu, ututumie kwa jioni ya leo. Imeonekana ya kwamba haujafurahia kamwe matendo yetu, haujafurahia kamwe maneno yetu, na ndiyo sababu umetutumia maneno haya ya kutujulisha kwamba haujashindwa. Wewe ni yule jana na leo na hata milele. Wewe umeokoa, wewe umeponya, wewe ndiye msingi wa amani. Lakini umesema ya kwamba chenye kimesababisha ya kwamba tusiweze kuona uso wako ni kwa sababu ya matendo yetu na maovu na makosa tuliyofanya. Kwa hiyo tunasimama kuomba msamaha kwa taifa letu la Kongo. Yeyote Mungu aliyefanya makosa unaweza ukatusamehe. Na ya pili, Mungu, tunaomba wewe ambaye uishivyo mbinguni uweze kushusha mbingu. Tunaombea wateule wote ambao wataweza kusikia neno hili na wanaweza weko na mzigo kama huyu, Mungu uweze kuwaweka mzigo. Acha Roho Mtakatifu aweze kutuwezesha Mungu tuweze kuifikia kiwango kile ambacho tutaweza kukuwakilisha katika ulimwengu huu. Asanti kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amena. Ndugu mpenzi, asanti kwa kuweza kukamata muda wako wa kutusikia kwa runinga, na tutaendelea kuwa pamoja nawe. Ubarikiwe. Tutaomba tu msaada wa maombi, na ukiwa na kitu ya kuchangia na maneno ya kuongeza kutusaidia kutupa mashauri, tunaukaribisha uwe pamoja nasi. Tutaendelea kuonana kwa wakati mwingine. Mubarikiwe. Amina.
Are miracles.